DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Miongoni mwa yale tutakayoyapa kipaumbele ni pamoja na Umoja wa Mataifa wazitaka nchi zote kutekeleza vikwazo vya silaha dhidi ya Libya. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amelihutubia Bunge la Ulaya na kuzungumzia masuala kadhaa. Je, wachambuzi wanaitathmini vipi hotuba yake?
Inavyoonyesha, hotuba ilikuwa kidogo ndefu na akafikiria mambo yote ambayo yanaikabili sasa hivi, shida, mizozo na changamoto zote ambazo sasa hivi zinaikabili nchi za Ulaya.
Na Yemen huenda ikatumbukia tena katika baa la njaa. Makala tulizokuandalia jioni ya leo ni mwangazo wa Ulaya pamoja na sura ya Ujerumani. Msikilizaji, nawe pia unaweza ukashiriki katika matangazo yetu, tuandikie ujumbe wako mfupi kupitia kurasa zetu za Facebook, hali kadhalika Instagram. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa huenda Yemen, nchi iliyogubikwa katika vita, ikatumbukia tena katika baa lingine la njaa. Aidha, umoja huo umezinyoshea kidole cha lawama Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Kuwait kwa kushindwa kuchangia wito wa jumuiya hiyo wa kutaka usaidizi wenye thamani ya dola bilioni 3.4 kwa ajili ya misaada ya kiutu nchini Yemen. Maelezo zaidi na Ibrahim Swaibu.
Mkuu wa masuala ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Mark Lowcock ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kwamba katika miaka 2 iliyopita Yemen iliweza kuepuka janga la njaa kwa sababu watoa misaada walitimiza asilimia 90 ya mahitaji ya Umoja wa Mataifa na kuyawezesha mashirika ya kutoa misaada kuongeza kutoa misaada kutoka watu milioni 8 hadi milioni 12 kila mwezi, hatua ambayo anasema ilisaidia kuokoa maisha ya mamilioni ya Wayemen. Hata hivyo, Lowcock amesema mnamo mwaka huu umoja huo umepokea tu asilimia 30 ambayo ni takriban dola bilioni 1 kati ya wito wake wa kutaka upewe dola bilioni 3.4 kwa ajili ya mipango yake ya kibinadamu nchini Yemen, hali ambayo imesababisha takriban Wayemeni milioni 9 kutopata misaada. Kwa mujibu wa Lowcock, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Yemen, mataifa yenye jukumu mahsusi la kutoa msaada kwa Yemen na ambalo wametimiza katika miaka ya hivi karibuni, mnamo mwaka huu mataifa hayo bado hayajachangia lolote kwa mipango ya umoja huo. Aidha, ameonya kuwa ikiwa michango hiyo itaendelea kukosekana bila kutolewa kwa ajili ya misaada, hilo huenda litasababisha maelfu ya Wayemen kufariki dunia kutokana na kukosa misaada ya kiutu, huku akiwatolea tena wito watoa misaada kutimiza ahadi zao pamoja na kuongeza msaada kwa umoja huo. Ofisi ya misaada ya kiutu ya Umoja wa Mataifa imeeleza kuwa Saudi Arabia iliahidi kutoa dola bilioni 300 kwa umoja huo pamoja na kuahidi dola zingine 200 kwa ajili ya mipango ya kibinadamu. Ofisi hiyo imeongeza kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu na Kuwait kwa upande wao hawakuahidi msaada wowote. Ikumbuke kuwa mzozo wa Yemen umewaua zaidi ya watu 100,000 na kusababisha janga kubwa zaidi la kibinadamu duniani. Zaidi ya watu milioni 3 wamelazimika kuyakimbia makazi yao na theluthi mbili ya idadi ya Wayemen hutegemea msaada wa chakula ili kuweza kuishi.
Ilikuwa ni taarifa yake Ibrahim Swaibu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalotaka nchi zote kuzingatia utekelezaji wa vikwazo vya silaha vya Umoja wa Mataifa vilivyowekwa dhidi ya Libya. Saumu Mwasimba analiangazia zaidi azimio hilo pamoja na hali hiyo ilivyo nchini Libya.
Azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililopitishwa siku ya Jumanne pia limezitaka nchi zote kuondoa mamluki wao walioko ndani ya nchi hiyo ya Afrika Kaskazini. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia limetoa mwito wa kufanyika mazungumzo ya kisiasa na kusitishwa mapigano katika nchi hiyo inayokabiliwa na vita vikubwa, huku likibaini kwa msisitizo kwamba hakuna suluhisho la kijeshi katika mgogoro huo. Katika mchakato wa kulipigia kura azimio hilo kuhusu Libya, wanachama 13 waliunga mkono na kuliidhinisha, huku Urusi na China zikijizuia kupiga kura. Kwa hivi sasa Libya, toka kipindi cha miaka kadhaa baada ya kuangushwa madarakani na kuuawa kiongozi wa muda mrefu wa nchi hiyo Muammar Gaddafi, imetumbukia zaidi kwenye mgogoro na machafuko na imegawika vipande viwili, mashariki na magharibi, ambapo kila upande unaungwa mkono na makundi ya wapiganaji na wanamgambo wanaosaidiwa na nchi mbalimbali za kigeni zenye nguvu. Kupitishwa azimio Hili la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kunafuatia ripoti ya hivi karibuni ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa waliokuwa wakifuatilia kwa karibu utekelezaji wa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Libya. Ripoti ya wataalamu hao ilizishutumu pande zote mbili zinazopambana pamoja na washirika wao wa kimataifa wanaowaunga mkono ambao ni Umoja wa Falme za Kiarabu, Urusi na Jordan kwa upande mmoja, na upande wa pili ziko Uturuki na Qatar, kwamba zinakiuka vikwazo hivyo vya silaha. Aidha, azimio la Jumanne limeongeza muda wa ujumbe wa kisiasa Umoja wa Mataifa nchini Libya au UNSMIL hadi Septemba mwakani na kusisitiza juu ya dhima muhimu ya ujumbe huo katika kuratibu mchakato wa kisiasa wa Libya wenyewe ukijumuisha pande zote katika kufikia lengo la kudumu la kusitisha vita. Hivi sasa kazi ya mjumbe maalum wa zamani wa Umoja wa Mataifa Ghassan Salame aliyejiuzulu mwezi Machi imegawanywa vitengo viwili kama ilivyotaka Marekani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametakiwa kwa mujibu wa azimio hilo la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ateue mara moja atakayechukua nafasi ya mjumbe maalum Ghassan Salame. Ikumbukwe kwamba wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema tangu Uturuki na Umoja wa Falme za Kiarabu zilipozidi kuingia moja kwa moja katika vita ya Libya, uingizwaji silaha katika nchi hiyo na mataifa hayo umeongezeka na bila kujali vikwazo vilivyopo. Uturuki ikiunga mkono upande wa serikali kuu mjini Tripoli, wakati UAE ikiwa upande wa Jenerali Khalifa Haftar anayetawala kivyake mashariki ya Libya.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tuandikie ujumbe wako nami nitausoma hewani, lakini kumbuka tu tunapatikana mubashara kabisa katika ukurasa wetu wa Facebook. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameyahimiza mataifa ya umoja huo kuonyesha mshikamano katika kupambana na janga la virusi vya korona pamoja na kujenga muungano imara wa afya. Hayo ni miongoni mwa masuala kadhaa ambayo ameyazungumza hii leo wakati akilihutubia bunge la Ulaya. Ili kufahamu jinsi hotuba hiyo ilivyopokelewa, nimezungumza na Abdalla Salimu Mzee, mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye anaanza kwa kuitathmini.
Inavyoonyesha, hotuba ilikuwa kidogo ndefu na akafikiria mambo yote ambayo yanayekabili sasa hivi, shida, mizozo na changamoto zote ambazo sasa hivi zinaikabili nchi za Ulaya. Pia akaongea kuhusu mizozo au tofauti zilizopo baina ya nchi za Ulaya na Umarekani, na vile vile ikagusia jambo muhimu ambalo sasa hivi la kibinadamu lilihusika na wakimbizi ambao sasa hivi nafikiri Wajerumani wamekubali kuwachukua baadhi ya wakimbizi, lakini nimefurahi kwamba jambo hili amelitaja yeye ili angalau lisikilizane kwa nchi zote za Ulaya, kwa sababu unajua kwamba kuna mizozo mikubwa kuhusu wakimbizi hasa walioko sasa hivi Ugiriki, baina ya nchi mbalimbali za halmashauri ya nchi za Ulaya.
Mbali na hilo suala la mizozo ya wakimbizi ambalo umelitaja, pia amezungumzia kuhusu kupunguza utoaji wa gesi chafu barani Ulaya kwa asilimia 55 ifikapo mwaka 2030. Unadhani kwamba haya mambo mawili kweli yanaweza kufanyika kwa pamoja ama ndio kila nchi itachukua uamuzi wake mwenyewe?
Suala hili ya hakika ni Bibi von der Leyen alikuwa ni Mjerumani, alikuwa waziri Ujerumani, na hili swali lilikuwa kwanza limezungumzwa na Ujerumani. Wao ni lengo la Ujerumani kwamba kupunguza hii gesi chafu. Sasa hili kalichukua yeye ndo kalitia vile vile katika moja ya mambo muhimu ambao anayafikiria yeye yafanyike. Shida iliyopo itakuwa ni kama ile shida au mzozo uliopo kuhusu wakimbizi, kwa sababu hata kuhusu hili nchi nyingi za Ulaya Mashariki ambazo sasa hivi zimo katika halmashauri ya nchi za Ulaya, wao hawalipendekezewi hili kwa sababu wanahisi wao kwanza wana mkaa wa kutosha na kwamba wanahitajia wao kwa uchumi wao. Kwa hivyo jambo hili linaweza kuchukua muda mrefu mpaka likafikiwa, lakini hili ni jambo ambalo lina maana nchi zote za Ulaya, sio Ulaya tu, dunia nzima.
Vipi kuhusu hili janga linaloikabili dunia kwa sasa la virusi vya korona? Unadhani kweli nchi za Ulaya zina msimamo mmoja kuelekea tatizo hilo?
Mpaka sasa hivi wanaingiliana na wanazungumza kuhusu jambo hili, wanajaribu vile vile kwamba kusaidiana, kupeana mawazo, na tumeona ilipokuwa kubwa hili, nchi kama Ujerumani ilichukua wagonjwa kutoka Spain na kutaliana. Kwa hivyo nafikiri huko nani, ziko nchi zimechelewa kama Uingereza, lakini nafikiri wote washafahamu umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja na kubadilishana fikra. Kwa hivyo tufikiria, tuombe kwamba hili jambo litafikiwa vile vile muafaka. Ulaya lazima iwe na msimamo mmoja kuhusu jambo hili.
Aligusia pia suala la tofauti zilizopo kati ya Ulaya na Marekani. Unadhani kwamba tatizo hili kweli linaweza likatatuliwa ama juhudi zaidi zinahitajika?
Bila shaka juhudi zitahitajika, na tuombe kwamba bwana Biden atashinda uchaguzi mwakani. Hapo itakuwa jambo hili kufikia mawasiliano itakuwa rahisi zaidi. Kwa bwana Trump hakuna. Ikiwa Trump atakuja tena, basi tuhakikishe kwamba hii hakutotokea mawasiliano.
Huyo ni Abdallah Salimu Mzee, mchambuzi wa siasa za kimataifa kama nilivyozungumza naye. Tukiachana na masuala ya barani Ulaya, tuangalie siasa za bara Asia. Waziri mkuu mpya wa Japan Yoshihide Suga ameliteua baraza lake la mawaziri muda mfupi baada ya kuidhinishwa na bunge la nchi hiyo kushika wadhifa huo. Katika baraza hilo, Suga, kiongozi wa chama tawala cha Liberal Democratic Party na aliyechukua nafasi ya Shinzo Abe, amewateua mawaziri 20 huku baadhi ya mawaziri wakiwa wamebakizwa katika nafasi zao. Nimezungumza na mwandishi wetu aliyoko Japan, Ali Atas, ambaye pamoja na mambo mengine ameanza kwa kulielezea baraza hilo jipya la mawaziri.
Kwa kweli tukipepeta baraza jipya la mawaziri, nahisi kama kwamba waziri mkuu mpya Bwana Suga hakutaka kutimua mawaziri wa zamani waliokuwa wanashikilia nyadhifa muhimu sana katika baraza la mawaziri na serikalini. Hapa nazungumzia juu ya naibu waziri mkuu Bwana Aso Taro ambaye pia ni waziri wa masuala ya fedha, na halafu vile vile waziri wa mambo ya nchi za kigeni ni wadhifa muhimu katika serikali ya Bwana Suga, na hali kadhalika ilikuwa vivyo hivyo kwa Bwana Shinzo Abe. Bwana Motegi pia yupo na mawaziri wengine kama vile waziri wa mazingira na kadhalika. Kwa hivyo kwa jumla nadhani hakufanya mabadiliko makubwa.
Unadhani kwa nini Bwana Suga ameamua kuwabakiza baadhi ya mawaziri wa mtangulizi wake? Katika yote haya tuseme Suga anaendeleza sera za mtangulizi wake ama hapa katikati anaweza akabadili mwelekeo na kufanya mabadiliko?
Hapa ni kwa sababu waziri mkuu aliyeondoka madarakani Bwana Shinzo Abe alitawala karibu kwa muda wa miaka 8, na Bwana Suga alikuwa jirani yake katika mamlaka ya utawala wa serikali, yaani katibu mkuu wa baraza la mawaziri kwa miaka hiyo hiyo 8. Kwa hivyo bega la kulia la waziri mkuu wa zamani lilikuwa ndio kuinamia kwa Bwana Suga. Kwa hivyo hapa nahisi kama kwamba Bwana Suga ametaka kuendeleza utawala wa yule ambaye alikuwa akimtumikia miaka yote hii 8 bila kutifua vumbi na kubadilisha kabisa na kugeuza mambo.
Tukiliangalia baraza lililopita la mawaziri lilikuwa lina wanawake wawili tu. Vipi katika baraza hili la sasa? Je, Bwana Suga amezingatia suala la jinsia katika uteuzi wake?
Kwa kawaida mawaziri wakuu wote waliotangulia wote huwa wanatilia maanani swala la jinsia, na katika utawala uliopita tulikuwa na mawaziri wawili wa kike, na sasa hivi Bwana Suga anaendelea nao hao hao, mmoja akiwa anashikilia wadhifa wa michezo ya Olimpiki na wa pili akishikilia wadhifa wa kusimamia masuala ya uhamiaji.
Baraza hili jipya la mawaziri linakabiliwa na changamoto gani hasa?
Changamoto kubwa itakuwa ni suala la janga la korona. Hili ni janga ambalo limesukasuka uchumi, mashirika mengi yameathirika, na papo hapo analenga katika kufufua uchumi ili uweze kuimarika na kusimama kama ulivyokuwa hapo zamani, lakini ni kazi kubwa inahitajika kabla hajafanikiwa kufanya hivyo.
Ni mwandishi wetu aliyoko Japan, Ali Atas, akizungumza nami kuhusu baraza jipya la mawaziri ambalo limeteuliwa leo na waziri mkuu mpya wa Japan Yoshihide Suga. Tukamilishe uchambuzi wa ripoti zetu za jioni kwa kuelekea huko barani Afrika ambako muungano wa uchukuzi wa bodaboda nchini Kenya unalenga kuendesha mpango wa kuwasajili wanawake zaidi kwenye sekta hiyo ambayo imetawaliwa na wanaume. Sekta hii ya bodaboda inawaajiri maelfu ya watu kote nchini, ila inahitaji kuainishwa kuiwezesha kufikia mchango wake mkubwa kwa uchumi wa taifa. Changamoto za kiusalama, dhuluma za kijinsia na unyanyapaa ni baadhi ya sababu zinazowazuia wanawake kujiunga na sekta hiyo. Mwandishi wetu wa Kiombogo ana taarifa kamili.
Nancy Mumia Wangila alikuwa na ari sana ya kujitosa kwenye biashara ya uendeshaji bodaboda, ila hali yake ya kijinsia ilionekana kumnyima fursa hii ya kujitegea uchumi.
Wakati niliingia kwa hii sekta sikuwa na uwanja. Chairman wa kwanza ambaye nilimpata ndiye alinishtua, nikamwambia hakuna siku utafanya biashara na mapenzi. Kama unataka kunisaidia, nipe nafasi ya kufanya kazi, nikikupenda itakuja baada. Aliniharas mpaka tukaenda kwa polisi.
Muungano wa uchukuzi wa bodaboda nchini Kenya unanuia kubadili hali hii kwa kuhakikisha wanawake wanapata usaidizi kuwawezesha kujiunga na sekta hii ili kuyaimarisha maisha yao. Kevin Mubadi, mwenyekiti wa muungano huo nchini Kenya, anasema tayari mageuzi yameanza kutekelezwa kuhakikisha kina dada hawawachwi nje.
I'm so humbled
Nimefurahia kuwaona kina dada hapa na kuona wale wametoka mbali, na nataka kuwatangazia kwamba tutakuwa na mpango wa kitaifa wa wanawake Kenya nzima. Saa hizi tumeshapata orodha ya wanawake 280 wanaoendesha pikipiki nchini. Wananchi wasidhanie hakuna wanawake wanaoendesha bodaboda, na vile tunavyowaunga mkono wanaume, tutawashika mkono wanawake pia, hata kwa kuwapa mkopo. Tumepata usaidizi wa mashirika ya kimataifa kama UN.
international organization.
Ni mpango unaokwenda sambamba na mfumo wa kidijitali wa mawasiliano wa wahudumu wa bodaboda BIMS uliozinduliwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i awali kwenye lengo la kuweka rekodi ya wahudumu wa bodaboda kote nchini na kuimarisha usalama kwenye sekta hiyo.
We'll never have enough police officers
Hatutawahi kuwa na maafisa wa polisi wa kutosha wa kumsimamia kila mmoja wetu, lakini tunaweza kuamua kwenye mashirika na miungano yetu kwamba tutachangia katika kuimarisha usalama kwenye jamii zetu. Tuhakikishe kwamba mitaa yetu ni salama kwa watoto wetu wanapokwenda shuleni.
from school.
Kina dada waliopiga moyo konde na kujitosa kwenye sekta hii ya bodaboda wanaelezea jinsi maisha yao yalivyobadilika.
Kuvaa longi kama mwanamke ndio niendeshe bodaboda ilinichukua muda, kwa sababu mzazi wangu haswa baba hakuwa anapenda sana watu wakivaa trouser. Nilikuwa akiondoka nyumbani na mimi nachukua pikipiki.
Hapo nyuma nyuma tulikuwa tunafanya kazi mbaya ya ukahaba, but sasa hizi tumepata at least kitu yenye inaweza tusaidia, hata kama tunakomboa, saa zingine tunaomba maskodi, hatuna zetu.
Shirika lisilo la kiserikali linaloshughulikia masuala ya kiusalama na haki za kibinadamu Midrift limeelezea imani kwamba kuhusishwa kwa kina dada ni hatua muhimu katika kuhakikisha sekta hiyo imekuwa timamu. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.